Ibraah kutoka Konde Music Worldwide anajiandaa kuachia albamu yake ya kwanza tangu aingie kwenye muziki ambayo anaita The King of New School. Sasa amekuwa akiandika vitu mbalimbali kwenye peji yake ya Instagram kama sehemu ya kupromote ujio wa albamu yake, na masaa kadhaa tu yaliyopita aliandika kupitia Insta story yake kwamba nimetumia muda mwingi kuandaa album tatu na hii ndio album yangu ya kwanza ambayo familia ya Konde Music Worldwide na mimi binafsi tumeichagua kuwa ya kwanza kwa niaba ya mashabiki zangu. Mimi binafsi nimeona nyimbo 15 ni chache, nimeziongeza mbili, albamu yangu itakuwa na nyimbo 17 na hivi punde nitaposti artwork ambayo imebeba majina ya nyimbo zote yakiambatana na majina ya wasanii ambao wamehusika kukamilisha albamu yangu ya kwanza The King of New School. So hapa kwa mara ya kwanza Ibraah anaweka wazi kwamba albamu yake itakuwa na nyimbo 17 na tayari ana album tatu ambazo amekwisha zitengeneza, ila moja ndo hiyo itakuwa ya kwanza kutoka na nyingine pengine zitatoka baadaye. Anasema kuna wasanii ambao wamewashirikisha humo ndani na atapost hiyo artwork ambayo itakuwa inaonyesha majina ya ngoma lakini pia wasanii ambao amewashirikisha humo ndani. Ni kitu kizuri sana kiukweli, kwa sababu umeona mwamko wa wasanii wengi sasa hivi wakitoa album, EP, kwa sababu uuzaji pia umekuwa ni mwepesi kupitia digital platforms. Kwa hiyo hata wasanii hawa wachanga ambao wanatoka, unakuta wengi nao wamekuwa wanajipima kwa kuachia album na wengine wanakuja na EP pia. So Ibraah baada ya kutambulishwa, tunafahamu alitoa EP na single nyingi sana kali ambazo zimemtambulisha vizuri sana na kumfanya apate mashabiki wengi. So hii ni album yake ya kwanza. Najua kama mashabiki yake maybe utakuwa excited sana kusikiliza hicho ambacho amekuandalia kwenye album yake hii mpya na ya kwanza, The King of New School. Unatarajia nini ukisikia mtu kama Ibraah anatoa album wakati ambapo tayari umeshasikia single zake nyingi kali ambazo ameshazitoa tangu atambulishe chini ya lebo ya Konde Music Worldwide? Hapo kwenye sehemu ya comments. Lakini pia nikukumbushe kutufollow kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube make sure kwamba umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.